Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Wewe unayepanda milimani na kwenda kuzini, unafunga kula. Nani alikwambia chakula ni dhambi? Nani alikwambia shetani anakaa ndani ya msosi? Tuambizane, shetani tangu ametua duniani kutesa watu. Unajua tuwafungue watu wageni wengine hawajui hapa. Tangu shetani ametua duniani, nani alishampelekea chai na mandazi akala? Basi kama kufunga, funga miaka yote kama shetani ambavyo hali. Ndipo utamweza shetani. Shetani hali eti unaacha siku tatu. Na sio kama unaacha, unabadilisha tu. Asubuhi unauli, usiku unakula. Umebadilisha tu siku. Mimi nakula, leta matunda nakula, wali nyama nakula, maharage nakula, si karoti nakula, mchicha nakula, kila kitu nakula, na pepo natoka, na magonjwa natoka, na kama nagawa. Yesu alifunga siku 40. Andiko linaua. Hata huko imeandikwa. Andiko linaua, Roho wa Mungu anauisha. Siku 40 angekufa, Mungu angeachia bodi, lingeishiwa nguvu. Sasa Yesu alisema hivi, mkiniamini mtafanya zaidi na haya niliyoyafanya mimi. Sasa naomba wafunge zaidi ya 40. Si wanamwamini Yesu? Wafunge zaidi ya siku 40, tena usiku na mchana. Si wanaamini? Si alisema mtafanya makubwa zaidi ya kwangu mkiniamini? Sasa watumishi, fungeni zaidi ya Yesu, tena usiku na mchana, tuone kifungo kilichoelezewa. Jamani, sio kufunga wali na maharage. Wali na maharage una dhambi gani ya kutenga na Mungu? Mchicha jamani, samaki jamani, samaki na dhambi gani? Samaki jamani, wazee wangu mlio hapa juu, samaki na dhambi gani wazee? Samaki hapa ziwani inaongea mpaka kutenge na Mungu wewe? Itakutengaje na Mungu samaki? Maandazi, unga wa ngano jamani. Unga wa ngano unakutengaje na Mungu unga wa ngano? Sukari. Sukari ya kutenga na Mungu au miwa? Kinachomtenga Mungu na mwanadamu ni dhambi. Unapopanda katika maombi, unapopanda kwenye maombi na utafuta uso wa Mungu, funga mabaya. Sasa ukifunga chakula utapataje nguvu ya kuomba? Si utakuwa mchezo madhabahuni tu. Msikia juzi jua. Hizo ni lugha za kuzimu jamani. Wazungu pepe pepe pepe, Waarabu pepe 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 pepe, wanani pepe, Wazanzibar pepe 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 pepe. Wote lugha moja. Kwa Mungu kuna lugha mbalimbali. Ayule mfalme. Dhambi ndiyo inayomtenga Mungu na mwanadamu. Mungu na mwanadamu. Dhambi. Ifunge dhambi, upande katika maombi, Mungu atakusikia kwa sababu dhambi umeiacha. Maombi yako yatasikilizwa na utajazwa. Sasa chakula unaacha. Unafunga chakula unaacha. Huku bado uzinzi unaufanya. Alafu unaingia kwenye maombi huku na chati na wanaume. Unasema subiri nifungulie. Huyu anayenifanya kuninyima pesa zangu ataniona. Sasa nimefanya nini? Umefunga au umefanya nini? Funga matendo, sio kula. Hata kitabu cha Isaya 58 haijaandikwa? Haijaandikwa? Nani anisomee kitabu hicho?
Isaya 58 mstari wa 4 na kuendelea. Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Amen. Tazama ninyi Mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu.
Sasa mnafunga mpate kupigana na kushindana ngumi ya uovu. Endelea.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Sasa si unataabika tu, unaacha kula asubuhi, unaacha kula, unajitabisha. Ni siku ya mtu kutabisha nafsi yake. Je, hii swaumu ndio mimi nimeichagua? Anauliza. Ndio mimi ambao nimeichagua swaumu ya kuacha kula. Endelea.
Ni kuinama kichwa kama unyasi
Si hapa. Kwa hiyo mimi naongea uongo, mimi naongea kitu ambacho kipo hapa. Huko ni kujitabisha. Endelea.
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Ehe.
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Haikubaliwi. Ehe.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Ehe, iseme sasa.
Kufungua vifungo vya uovu,
Dhambi. Saumu niliyoichagua mimi ni ya namna hii. Kufungua vifungo vya uovu, kuacha dhambi. Uovu ni dhambi. Hiyo ndio saumu. Wewe unafunga kula lakini mzinzi. Unapeleka maombi wewe mzinzi. Baba katika Mungu anakiangalia hivi, anakutana na uchafu. Lakini umeacha kula, umetabisha mwili. Mungu ni roho, sio mwili. Akikuangalia anakutana na dhambi. Hawezi akayajibu maombi yako kwa sababu umeacha kula mwili. Wakati yeye sio mwili, yeye ni roho. Acha dhambi. Dhambi ndio inayokutenga na Mungu. Maombi yako yasisikilizwe na Mungu kwa sababu ya dhambi. Endelea.
kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Ehe. Kila nila za kuzivunja maagano ya ukoo wako, kuyakataa kwa kutoa sadaka, hizo ndio nila zimekufunga. Kulegeza kamba za nila. Umefungwa na mizimu ya ukoo. Umefungwa na laana za babu na mabibi, hizo ni nila. Umefungwa na udini. Hizo ndio kamba za nila. Umeangalia dini sio kwa kweli. Hizo ndio kamba, zilegeze, toka. Tafuta sehemu na Mungu wa kweli, ili maombi yako yasikilizwe na Mungu, yajibiwe. Kulegeza kamba za nila. Nila si makamba yalofunga mang'ombe. Haya, ng'ombe ni mtu asiyekuwa na ufahamu wa kumjua Mungu. Kwa naambiwa legeza, toka, utafute ukweli wa Mungu. Si mimi ndio dini ya kwanza, sitoki. Bibi na babu ndio anakaa humu. Babu na bibi wamezaliwa humu, ndaachaje ndalanya na ukoo. Hiyo umefungwa na kamba za nila. Makamba ya udini yamekufunga. Kamba za ukoo zimekufunga. Fungua ili Mungu akuone. Fungua, chukua hatua, Mungu akuangalie. Ajili mfalme zaidi. Kuwaacha huru walioonewa, hiyo ndio saumu. Unapokuja kwangu wewe, mimi nakuombea na kufungua. Hiyo ndio saumu. Amina, sio kuacha kula. Ninapokufungua wewe unapata amani, hapo ndio nimefunga katika roho, nimepata nguvu ya Mungu ya kukufungua wewe. Sema amen. Endelea.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako?
Ehe. Kuwaleta.
Kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Ehe.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo.
Kumleta maskini aliyetupwa nyumbani ni mtu ambaye kweli ya Mungu hana, ambaye anatangatanga makanisani kule. Unapomshuhudia unamleta mbele za Mungu wa kweli, anakuja kupata haki yake. Hiyo ndio saumu. Wewe lazima Mungu akujibu maombi yako. Maana kwanza, maana ya maombi ni kupeleka hoja kwa Mungu kisha unafunguliwa. Kwa hiyo akifanya mbinu kuokoa, kumwambia friend, sisi ni Mungu, sisi ni Mungu, maombi yako Mungu anayasikiliza unayoyaomba. Maana umeokoa. Kumvalisha aliye uchi. Kuna uchi wa mwili na roho. Unaweza kumsaidia mtu asiyekuwa na mavazi kabisa ya kibinadamu. Kuna mtu ambaye yuko uchi wa kiroho ambaye hana kweli ya Mungu, unaanza kumjenga.
Unampa kweli ya Mungu inakaa ndani yake. Hapo unamvalisha vazi la kiroho la kimungu ili Mungu amtazame.
Amen. Amen.
Haleluya! Unamvika mtu yoyote asiyekuwa na kweli yoyote, huyu anakuwa uchi katika roho. Ndio maana shetani anaweza akatuma kipande anytime na mtu yule akafa, kwa sababu katika roho hana vazi la Mungu wa kweli. Kwa hiyo mtu sasa unapomjenga, unampa kweli ya Zumaridi, hapo unamvalisha. Lazima Mungu sasa wewe ajibu maombi yako. Hiyo ndio swaumu, si kuacha kula. Chakula kina dhambi gani? Wali maharage ukiweka hapo unaweza kukupeleka kuzimu haina maharage. Haya ni mfalme Zumaridi. Sasa angalia watu wanapofunga kula, halafu wamekalia madhambi wanayo. Mtu anakwenda kusali tarawih amefunga na tarawih afiki, anaenda guest, anashughulika anashughulika anashughulika, akitoka tena mke wako na amefunga saumu, anafika nyumbani. Tarawih ya leo ilikuwa nzuri, ameongoza sio ni nani, kumbe alikuwa na tarawih ya guest, na hapo amefunga, hapo amefunga. Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amina baba.
Hapo amefanyaje? Kafunga kula, ila dhambi anafanya. Je, atasikilizwa na Mungu? Kati ya mtu anayefunga kiroho na mtu anayefunga kimwili, ni nani atakayesikilizwa na Mungu? Mungu ni nani? Mungu ni mwili. Sasa angalia wanaotaabisha miili yao sasa, unaona? Je, anauliza Mungu, je, hii ndiyo saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake bure? Je, utasema hii ni siku ya kukubaliwa na Mungu? Hebu ona mambo jamani. Utasema hii siku ni ya kukubaliwa na Mungu? Hakuna, ni kutaabika tu, lakini hakuna sala yoyote ambayo inapokea na Mungu kwa kufunga, kuacha chakula. Mungu anakuambia acha mabaya ili ukutane naye katika ulimwengu wa roho. Acha mabaya, acha dhambi za uongo, za uzinzi, za ulevi, uasherati wote, kumtamani mtumishi wa Mungu kama mimi ninavyotamani tamani kwa wachungaji, acheni. Uzinzi anatakiwa aokolewe, aje apewe neno hapo, uzinzi mtoke. Endelea.
Asante. Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia.
Sasa hapo ndipo utapata haki yako. Usijifiche pa damu, yaani usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Usifiche kweli ya Zumaridi. Wewe uko mtaani ukikutana mpendwa, una mtu pembeni, atukuze mfalme Zumaridi, unajikausha. Unajikausha kabisa, unamficha Mungu wako, unaogopa. Ukifika ile eneo, atukuza baba, wewe ni mnafiki, wala baba hatukuzwi ndani yako. Usijifiche. Sasa mtu kutana barabarani, mtu anakataa kusalimia atukuze Zumaridi. Mambo na mambo wewe. Anaogopa wanadamu jina Zumaridi kwa sababu ni jina limemtikisiku. Kwa anaogopa, angalia, usijifiche. Liweke jina hadharani, hapo ndipo nuru ya Bwana itakapokuangazia.
Amen.
Hapo ndipo utakapoangaziwa.
Amina.
Endelea.
Na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Sasa haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuatia nyuma, utakulinda. Hicho ndicho kifungo, sio kuacha kula. Sio hapo imekataliwa, imekubaliwa ya kuacha kula. Sio lazima Zumaridi asome maandiko haya hapa nimewapelekea. Andiko lao hilo wanaosema asome Biblia leo. Haya yameandikwa Biblia zote. Sio Biblia yangu mimi Zumaridi. Yote mabiblia yote nimesoma, ila mnayajua sana, ila mnayaficha kwa sababu yanawaumbua.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, Na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa.
Sasa
Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Mwisho.
Kama utaziondoa nira, hapo ndipo mwanga unakuja. Kama ukiondoa nira, kamba za nira, udini ukiutoa, na dhambi zote zimeandikwa, ukitoa, hicho ndicho kifungo. Hapo ndipo umefunga. Mungu anakusikia unapomuita. Sio kufunga kuacha chakula. Hapo ndipo sasa watu wanaacha chakula, wanaenda mlimani. Pa, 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 pa. He, pa, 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 siku 7 utakufa kwenye mlima. Na utajikuta unakufa mlimani, hapo unatokezea jehanamu na kuzimu. Kwa sababu umekufa kwa sababu ya kukosa maarifa. Bila watumishi wa Mungu. Umeona sasa watumishi wa Mungu? Kuacha kula sio huwezi ukamshinda shetani. Kumshinda shetani kuacha mabaya na kuwapenda watu na kulitangaza jina la kweli. Hapo ndipo lazidi kumsogeza Mungu, hata maombi yako yanajibiwa. Kuacha dhambi, kumtangaza Mungu ndiye naye. Amina, haleluya. Kuwavalisha walio uchi, mtu asiyekuwa na kweli kuanza kumjenga na kumpa kweli na kutoa sadaka na kuwavalisha wasiojiweza kibinadamu, kuwavalisha kiroho na kibinadamu. Hapo ndipo Mungu anakusikia, maombi yako anayasikia. Hata ukipiga magoti sasa, ukipeleka maombi na dhambi umeziacha, yanasikilizwa na unajibiwa na mwanga unakuwa juu yako. Sasa wewe unaomba, unapiga maombi, uzinzi unautaka, umefunga kula, unapiga maombi, baadaye unaenda kunywa bia moja au mbili. Unapiga maombi uliye mchungaji, unaombea kanisa lako, unabaki una church na wanaume na wanawake. Unapiga maombi huku unatumia na watu, unapiga. Sasa nani Mungu gani huyo? Kisa tu kuacha kula, yaani kisa tu chakula, lakini mengine yote unayafanya. Chakula tu, chakula sio dhambi. Chakula kimtengi Mungu mtu na Mungu. Hata Yesu alifunga. Si nitatembea, Yesu alifunga siku 40. Hakufunga kula, alifunga mabaya, akapanda katika mlima wa maombi. Alifunga mawazo mabaya ya kumtenganisha na Mungu katika connection yake na Mungu katika maombi. Hakufunga kula chakula.
Amen.
Kwani mtu akila akashiba, ina maana Mungu hawezi kumsikia? Ukiwa njaa ndio Mungu anakusikia? Mungu anadili na mwili huu, anadili na roho yako. Sasa Yesu hakuacha kula. Yesu ali mambo, yani alifunga katika roho. Mambo mabaya, mabaya machafu. Alifunga wakati wa kwenda kwenye mlima kumtafuta Mungu. Kama alikuwa na mawazo ambayo yampendezi Mungu, aliyafunga kwa wakati huo kwenda kusema na Mungu. Alifunga katika ulimwengu. Nikishasema ulimwengu, nimeshatoka kwenye damu. Hii sio ulimwengu. Hii ni damu ambayo unaweza kumpiga mtu hapa kasikia, lakini roho ukimpiga roho asikii. Kwa alifunga katika ulimwengu wa roho, kufunga mabaya. Kisha akaenda mbele za Mungu kusema na Mungu ili apate majibu ya shida za wanadamu. Sasa wewe kwa sababu wewe huna roho wala hakutambulishi Mungu Yesu alifungaje. Sasa anakuja aliyepewa roho wa kuweza kufafanua, unampinga, unakataa, unaanza kufanya kampeni ya kumuua. Afya hapa mtu. Wanadamu wote duniani watajua tu kweli. Say amen. Silaha ya shetani inakuja kiroho, haiji kibinadamu. Ingependa kuja kimwili tungeikwepa. Inakuja kiroho, na ndio maana tunapigizwa, tunafilisika, tunapigizwa, tunaugua, tunapigizwa, tunakufa ghafla, kwa sababu Hatuna nguvu ya kuzuia nguvu ya shetani. Na unakuta za watu wote mtu anakufa na mnamzika Kristo, unashangaa anatokea. Nipo naomba msaada sijafa. Kwa nini? Na mmemzika kimungu. Mmemhifadhi kimungu kabisa, mmemfanya sala zote na ibada zote na mkamwekea mataji mazuri. Lakini bado anawatokea naambia mimi sijafa na kaburi lipo nje. Na mmemzika Kikristo. Kwa sababu neno hakuna. Shetani anachukua, anachukua, anavuna, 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 anahifadhi, anatengeneza mbingu yake ya mateso, mbingu yake ya msukule ya kuwala watu nyama, anaitengeneza kuzimu. Watu hawafi kizembe kizembe. Ili ujue watu hawafi, angalia kanisani kwangu mimi. Angalia kama kuna mauti za ajabu ajabu. Mauti za ajabu ajabu hazipo kwa sababu zinapigwa kila leo. Maombi yanapiga uchawi kila leo. Vita vya kiroho vinapigwa kila leo. Sasa utakufanya mtu anatembea tu from leo na kipande kinakuta barabarani, shaka tu chini. Kimbiza kutimba amefia njiani. Kinapigwa kipande barabarani au huko barabarani una drive, mauti na kukutia barabarani. Kwa sababu huna nguvu ya kuzuia. Maana kipande kinakuja katika ulimwengu wa roho. Na wewe ndani ya roho yako umejaa maandiko yasiyokuwa na uhai. Baba, umepewa njia ya chaka. Umepewa njia ya chaka, hujapewa njia iliyo hai. Umepewa njia ya chaka. Unaaminishwa mchungaji wako na Mungu. Hana Mungu gani mzinzi? Mungu gani mzinzi? Unakuta wachungaji wanatafuta wabibi bibi kanisani, wanaunda urafiki ili apate dawa ya kuvuta waumini. Ili anachimbia kanisa yake, anachimbia, anaweka dawa, watu wavutike waje watoe na sadaka. Sasa hao watu wanaoingia wanaruka hizo dawa, wanakwenda mbinguni, wanakwenda kuzimu. Wana wa mfalme Zumaridi, simameni sana. Simameni sana. Nje kuna uongo na unyang'anyi. Utapeli ndio ulioko kule nje. Ndio maana kweli ya Mungu inapoibuka, inapokuja kweli, wanadamu matapeli wanaanza kuunda bifu kuzimisha kweli. Sasa kweli kama ni ya shetani inazimika, kama ni ya Mungu haizimiki, itaendelea mpaka mtaiacha tu, mpaka mtasarenda tu. Haleluya! Hata Yesu iliandikwa kwamba kabla ya mwana wa Adamu kuja lazima atashuka Elia. Sasa Elia yuko wapi? Kwa hiyo maana Yesu mpaka leo hajaja, tumkatae yule aliyehubiri. Kwa sababu Elia mpaka leo hatujamuona. Kwa hiyo tukatae sasa Kristo hajaja. Wala mahubiri yake tuyakatae. Mungu anatembea kiroho. Elia alikuja katika roho, akaingia ndani ya Yohana Mbatizaji, akafanya kazi ndani ya Yohana. Sema amen. Sema amen. Songa mbele. Simama kabisa. Huyu ni Mungu. Na si muda mrefu anakwenda kumtambua ulimwengu mzima. Dunia yote itashuka. Haya mafundisho hayatakomea tu kwa watoto wa Zumaridi. Lazima tuyahubiri mataifa ukweli wa Mungu. Lazima neno lihubiriwe, lazima ukweli ufunuliwe, lazima watu wafunguke fahamu zao waende katika ufalme. Haleluya! Mungu anatafutwa kiroho.
Chezewa, unakuta mwanafunzi ana akili, akifikia wakati wa mtihani anapata failure. Vita hiyo ni vita ya kiroho, kapigwa juju, anabaki anashangaa, akili zangu, anaanza kulia. Kumbe akili zimehamishwa na mwanafunzi mchawi, akaziweka kwake, akamwacha yule mwanafunzi zero. Ufahamu wake mchafu anauhamisha kwa yeye, ufahamu ule mwenye akili anauhamisha kwake. Inachezwa hapo hapo tu, vita inachezwa hapo hapo, anapata feli. Yule ambaye unajua ni zero siku zote anafaulu. Hiyo ni vita ya kiroho. Sasa hiyo vita haiwezi kaondoka kwa mtu aliyesoma. Mungu huwezi kumsomea mwanadamu. Duniani kuna mateso tena makubwa sana, tena makubwa sana ya ajabu. Unapewa teso moja la ajabu na kata la mguu, unapewa teso, hulali, yaani usingizi upati, ni kugeuka tu kitandani, ni kugeuka tu kitandani, ni kugeuka tu kitandani. Hayo ni mateso. Shetani anakupa mateso, anakutesa tu ili akukoseshe raha na amani. Wewe kila saa unaenda kugando zibu timbo naangaliwa. Sasa ukienda tena kupima jama, na mkienda kupima magonjwa yote unaambiwa huna ugonjwa. Sasa bwana umo. Sina ugonjwa, mbona silali? Sina ugonjwa, mbona maisha ya hivi mimi naishi? Ni mateso. Ukikaa ndani ya Mungu ukakamilika na ukamheshimu aliyebeba kitu cha kimungu, ukamuona bila huyu mimi si kitu, ukamheshimu, huo ndio uponyaji wako. Sio mtumishi aliyesoma hawezi akatoa shida yako, hawezi akakutolea tatizo, hawezi akamtoa msukule mtu aliyebebwa msukule akamtoa, hawezi, hawezi, hana mamlaka. Shetani akibeba amebeba, mpaka Mungu ahusike, aende akamtoe mtu yule kwenye mateso, amlete katika hali nzuri, Mungu mwenyewe. Sasa hayo magonjwa ambayo shetani amekupa, mwisho wa siku sikwenda kuzimu. Hayo mateso ambayo anakupa, mwisho wa siku kupitia hayo hayo imefanyika njia ya kukuchukua kupeleka katika kuzimu yake. Hayo hayo magonjwa aliyokupa ndiyo mlango wa kufanya kukula nyama na kukupatia mateso. Mlango. Amekufa na kansa ya figo, amekufa na kansa ya maini, amekufa na kansa ya mifupa, amekufa na kansa ya damu, amekufa na kansa ya ubongo, amekufa na kisukari, amekufa UTI, kafa na malaria alizidiwa, kafa nini? Yeye, hizo ndiyo njia za kukufikisha katika mbingu yake. Anakufikisha kwenye mbingu yake. Lakini ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu na ukamshika na ukamheshimu mwenye mbingu, ukamuona wa thamani, usimshushe na kumdharau na kumuona takataka kwako, hakika utashinda vita zote zijazo mbele yako. Ukamheshimu kabisa, ukampatia heshima zote, maana yeye ndio kabeba ukombozi wako, yeye ndiye kabeba afya yako, kabeba msaada wako. Ukimheshimu usimdharau, hapo ndipo Mungu aliyekaa ndani ya yule unayemheshimu atakayepambana na vita zako zote. Kwa ukimtii mfalme ZumaridiNews, ukimheshimu, utavuna mema ya nchi na kisha uzima wa milele. Utavuna. Ukimtii mwenye ufalme utapata ufalme. Ukimheshimu mwenye ufalme utapata ufalme. Ukimpenda mwenye ufalme utapata ufalme, maana uko ndani yake. Ndio maana shetani Ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Mimi ni ya Mungu, lazima niwe na malingo zaidi ya ile ya shetani. Sasa mimi nina Mungu. Kwa nini nisiwe na dharau zaidi? Kwa nini nisiwe na kiburi? Na yani kiburi na dharau zaidi. Eh? Tena dharau zaidi. Au sio? Mungu ndio na dharau. Kwani shetani ana dharau? Kila kitu kime hapa. Hapa. Maringo yametoka kwao. Shetani hana kitu. Makapi. Eh? Shetani na nini? Makapi. Vyote hapa. Huyu mama anadharau, mimi sio mama. Umekosea, baba anadharau. Unaweza kufanyia tu majanga bosi wako wa kazini, anakutukana tu kwa sababu ile mamlaka ya shetani iko ndani yake, anakuandikia suspension hapo, anakutukana tukana kwa sababu ile mamlaka ya shetani iko ndani yake. Anaweza kukupa kazi overtime, usipofanya anakufukuza, yaani anakufanyisha kuwa mtumwa kwa sababu ile mamlaka ile kuzimu ambayo iko ndani yake inakupelekesha wewe. Hata kazi sio yako utaifanya kwa sababu amekupa bosi. Ukikataa na kufukuza, ana uwezo wa kukuandikia barua una kazi. Kwa hiyo inabidi ufanye kama punda. Ukikuta ofisini imekaa, linaandika likusemeshi kwanza mpaka limalize. Likimaliza sema sema bosi, tulia kwanza. Shetani huyo, shetani ndani ya hao mabosi wenu, shetani. Unafikiri atakaa wapi? Hana pa kukaa, atakaa kwa mabosi wenu koko, ili akutese wewe, akunyanyase wewe. Sasa Mungu ndio mwanzilishi wa dharau, Mungu ndiye mwanzilishi wa matusi. Matusi ya Mungu ni ya vitendo, anakutukana kwa vitendo, anakudharau kwa vitendo vikamilifu, hapo anakutupia. Haleluya wanangu! Haleluya wanangu! Mwili tu huu umekudanganya. Mungu ametengeneza mwili ili akusogelee. Maana akija kwa umbo lake utamkimbia wala utamsikiliza. Kwa hiyo ameona aingie ndani ya mwili ili usemezane, ili shida zako zipeleke, ili akujibu akushike mkono. Amina, haleluya.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.